Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM mkoa wa Dodoma umelaani vikali matukio yote ya utekaji na uhalifu yanayoendelea kujitokeza nchini, ikiwemo kuuawa kwa mjumbe wa sekretarieti ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mzee Ali Kibao pamoja na watu kutekwa. Wakizungumza leo Septemba 9, 2024 jijini Dodoma, umoja huo kupitia kwa mwenyekiti wake Abdul Habib Mwanyemba amesema matukio hayo yanahatarisha amani na utulivu na kuutaka umma kukemea vitendo hivyo vikali bila kuchoka.
Kama Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Dodoma, kuwa tunalaani na kukemea vikali matukio yote ya kihalifu na ya kikatili yanayoendelea kujitokeza katika maeneo mbalimbali ndani ya mkoa wetu wa Dodoma na kuhatarisha amani, utulivu kwa jamii na kuutaka umma kukemea vikali vitendo hivi bila ya kuchoka, kwani vimekuwa vina tabia inayokwenda kuota mbawa. Hivi karibuni kumetokea matukio mabaya ya kikatili yanayoogofya kwa jamii kama ya watu kuchomwa moto wakiwa wamelala, kubakwa, kulawitiwa, kupotea kwa watoto, kumwagiwa tindikali na kutekwa. Aidha, kifo cha Ali Kibao, mjumbe wa sekretarieti ya Chadema Taifa, tunalaani vikali sana, lakini pia tunakemea sana. Ni jambo la aibu, ni vitu ambavyo sio vya Kitanzania na sio maadili yetu, hatuchekei. Kwa hiyo hatukufurahia, hatufurahii na hatuwezi kuchekea vitu kama hivyo. Ni Mtanzania, ni baba wa watoto, hivi familia yake ipo katika hali gani kipindi hiki? Si tabia njema na si busara kuona mambo haya yakiendelea katika Tanzania yetu. Si vitu ambavyo tumevizoea na si vitu ambavyo tunavipendelea kuviona. Tayari Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameshalitolea kauli, lakini sisi kama Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Dodoma tunaunga mkono na kuliomba jeshi la polisi kwenda kufanya kazi yao haraka na wale wote ambao wanahusika hatua ziweze kuchukuliwa haraka iwezekanavyo. UVCCM tunawaomba wananchi wote kutofumbia macho mambo ya kikatili kama hayo yanayoendelea kwenye jamii zetu na kukemea vikali, kwani kutofanya hivyo kunawapa nafasi wahalifu kutekeleza dhamira zao ambazo ni ovu. Lakini pia tunawakumbusha viongozi wote kutimiza wajibu wao, hasa viongozi kuanzia ngazi za kijiji, kitongoji, mtaa, kata na kadhalika, kwani suala la ulinzi na usalama sio swala la serikali kuu peke yao. Hivyo tunapaswa kutimiza wajibu wa kutambua na kufuatilia wananchi wanaohamia na kuishi kwenye maeneo yetu, kujua taarifa zao, wapi wanatoka, wapi wanaishi, wanajishughulisha na nini. Hivi itatusaidia kupunguza na kutokomeza kabisa vitendo hivi, lakini pia itasaidia kuwabaini wahalifu kwa haraka na kwa urahisi. Vile vile UVCCM mkoa wa Dodoma tunaomba wazazi na walezi kuongeza umakini kwa malezi ya watoto wetu, kujipa mazoea ya kuongea nao mara kwa mara, kujua mambo wanayokutana nayo wanapokuwepo nje na nyumbani, lakini pia kutowaacha peke yao kwa muda mrefu nje na mazingira yetu. Kufanya hivyo kutasaidia sana kuweka usalama wao, kuwaepusha na vitendo vya kikatili vilivyoshamiri katika jamii yetu. Lakini pia tunawaomba viongozi wa dini kuendelea kutoa mafunzo ya kiimani kwa waumini wetu ili kuzidisha hofu ya Mungu mioyoni. Kitendo cha uhalifu ni ishara ya kutokuwa na hofu ya Mungu moyoni. Tukemee vikali matendo ya kihalifu na ya kinyama ambayo yanatokea katika jamii yetu na hususan katika mkoa wetu wa Dodoma. UVCCM mkoa wa Dodoma tunaliomba na kulisihi jeshi la polisi mkoani Dodoma kuongeza ulinzi na kuhakikisha inawafuatilia na kuwabaini wahalifu wote na kuwachukulia hatua kali za kisheria ili iwe fundisho kwa wale wote wanaojaribu kuondoa amani ya mkoa wetu na taifa letu kwa ujumla. Lakini pia tunalishauri jeshi la polisi katika mkoa wa Dodoma kuwa karibu na wananchi, kuweza kubaini wahalifu waliojificha kwenye jamii zetu na kupata taarifa ambazo wanazo wananchi, kwani wananchi wamekuwa na uoga wa kutoa taarifa katika jeshi la polisi kwa sababu ya yale matokeo yatakayoenda kutokea baada ya kuwa wao wametoa taarifa. Mmoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Dodoma unakerwa na hautakubali kabisa kuona hizi tabia zikiendelea katika mkoa wa Dodoma, kwani hapa ni makao makuu na tunaamini Mkoa wa Dodoma ni mkoa ambao unaongoza kuwa na wageni wengi. Watu wengi sasa katika nchi ya Tanzania, wengi wakiwa wanahamia shughuli zao hupenda kuja kuzifanyia katika mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo tunaomba ulinzi na usalama, si kwa serikali pekee, sisi raia pia tunao wajibu wa kutoa taarifa zile ambazo tunazo katika vyombo husika.